Juzi, oh, karibuni dengu na chapati. By the way, hii nayo nakulia njaa. Mi sikulangi chakula haina nyama. Chakula haina nyama nasikianga ni kama inataka kunisuffocate hapa hivi, lakini nakula juu as long as tukule. Hizi ndengu zilitoka ushago, tulitumiwa na auntie. Anyway, juzi nimekuwa town. Nilikuwa nimepeleka nephew wangu achukuliwe biometrics za passport pale Nyayo House. If you've ever been to Nyayo House, you know hapo Nyayo House huwezi ingia kama una appointment. Like hakunanga idlers, you have to have something that you're doing. So venye tulifika hapo ikasemekana mimi ningoje nje. Mi nikatoka nikasimama hapo nje, na hata unajua hapo nje kabisa huwezi simama juu ya makarau. So nikaenda nikasimama pale Posta kwa stage. Nikuwa I was working on a budget, nikuwa na pesa limited, so siwezi enda kwa hoteli, kwa hizo high end restaurant za uptown. Juu siku hizi nayo kibandaski, niliambia Mungu hiyo roho ya umaskini ya kukula kibandaski aniondolee kabisa. Nowadays I go to nice nice posh restaurants. Mahali waiter anani address. Na unajua, wacha niwaambie kitu moja kuhusu hii maisha. Ukienda kukula kwa kibanda, juu mimi ni mtu nimekula vibandani na sahii nakula kwa hoteli decent. Ukienda, the less amount of money you spend anywhere, hata the less respect you get. Venye waiter wa kibandaski anakuongelesha na venye waiter wa huko uptown anakuongelesha, two totally different things. Na mimi siko hapa kupendwa, mi niko hapa watu wani respect, and money commands respect. Anyway, hiyo hata si lesson for today. So nikashangaa nitaenda kungoja wapi? Unajua sasa kitambo wakati nilikuwa nakunywa pombe, every chance nikipata ya kwenda kungoja mtu, nilikuwa naenda kungoja mtu kwa bar. Juu kwa bar ukiingia hata kama una pesa utalewa. So siwezi enda kwa bar. Siwezi ingia kwa restaurant ingine. Kuna hiyo restaurant iko hapo GPO hapo kwa stage hapo nyuma. Hiyo restaurant kuchungulia tu hivi nikaona hapa sifiki bei. So nikajiuliza naenda kungoja nephew wangu wapi? Tulikuwa na plan ya kwenda Uhuru Park, lakini sikuwa nataka nipande Uhuru Park, alafu unajua ajui Nairobi vizuri. Alafu akimaliziwa anipigie simu tena nitoke nikuje nimchukue. So nilikuwa nataka kuhang around tu hapo hapo Nyayo House. Unajua mi nakuanga fast thinker. I am a solution. I sorry, I'm a problem solver. I bring solutions to the table. Mimi hakuna mimi ukiwa kwa life yangu, mi I'm not the type of person wa kuuliza saa utadu. I am a problem solver. I look for solutions. So nika first think, niko like, kwani hapa Huduma Center? Kwani ni hapa Huduma Center nikiingia hapa nifanyiwe huduma hata kama ni ya kupumzika, juu mi sisimamangi for long. Kwani nini ita happen? Nikasema ah, kugeria ni kuhotana, kujaribu ndio kue. Nikaingia hapo Huduma Center, nikascan, nikaona line ya watu wenye wanakuja kupigwa picha za driving license ndio mrefu. But sasa kuna viti Huduma Center just in case hujaenda recently. Si ile time yenye ulikuwa unaenda unachukua namba unapanga line. So kuna viti, ni kama bank, kama hospitali, kuna viti, lakini hizo viti watu wanashinda wakirotate hivi kulingana na. So mi nikaenda hapo Huduma Center nikaingia, nikaenda nikajiseti kwa kona. Sasa mtu next na mimi akikuja naambia wewe pita. Mwingine akaniuliza kwani wewe huendi? Nikamwambia mimi nimeshikia mtu kiti anakuja na sitaki nipange line mpaka huko kama hajafika. Plus watu walearn kushughulika na vitu zenye wewe kitu yenye imekuleta Huduma Center usishughulike nayo. Mbona unashughulika na mimi by the way? Anyway, nilipiga seti hapo Huduma Center karibu 1 hour ndio amalize huko kwa biometrics, mpaka nikaenda nikachukua nikaomba tumbler hapo nikakunywa maji ya dispenser. Alafu siku hizi hapo ni kama kuna AC. Kuna kibreeze kingi, kuna kibreeze kingine kizuri. So sitawafundisha kuishi town. Wewe ukijipata uko stranded hapo GPO na miguu imekataa, usiteseke mtu wangu. Ingia hapo Huduma Center, ufanyiwe huduma ya kupumzika. Upumzike, ukunywe maji ya dispenser, mwenye unangojea amalize shughuli, mtoke mwende. Hiyo hata si lesson for today. Sasa nikiwa hapo ilinikumbusha kuna wakati tulikuwa tunaendanga kulalanga Kenyatta hospitali. Ile yenye unajipata umekesha tao, hauna place ya kuenda, imefika kama saa 8, saa 9 usiku, ushalewa.
Na sasa juu mi ni dem, mi sikuwa napendanga kulalanga usiku juu vitu mingi sana zinaweza fanyikia demu usiku akilala nje. Mi nilikuwa napendanga nazurura usiku mzima naenda kulala mchana. Juu obviously mahali nitaenda kulala mchana, kuna tu watu wenye wako around hiyo area wanaangalia. Yaani kuna tu kale ka humanity aspect. Hata kama ni wewe, kuna kitu ukiona chokora anafanyiwa, anadhulumiwa, you will speak up. So hii ukizurura tao, umezurura kwa keg mpaka saa 8 saa 9 usiku, kausingizi kamekulemea na una place ya kuenda na uko na kama gefao. Unaenda pale Ambassador, unapanda gari za Kenyatta. Unaenda unashuka Kenyatta hospitali, unaingia, unaenda unatafuta tu mahali kwa bench unalala. Unajua Kenyatta ukilala kwa bench hakuna mtu anashughulika na wewe. Watu wanadhani wewe ni mgonjwa, labda watu wenu venye unapelekanga mgonjwa unaambiwa sijui peleka NHIF, sijui isainiwe wapi ama maybe ni do mnatafuta. So tulikuwa tunaendanga lakini Mungu wenyewe, Mungu toa watu mbali. Imagine tulikuwa tunaendanga kulala kwa hizo benchi za Kenyatta hospitali. Na tusivyo na adabu, bado tukizuba, ukizubaa zubaa hivi we ni mgonjwa umezubaa zubaa hivi tenje kibeti inaenda. Mpaka saa zingine kuna wale wagonjwa wenye hawana watu wao, mtu amejileta hosi, unajitolea unakuwa mtu wake wa mkono, kumbe unamuemea umtoke jo. I'm not proud, I'm sorry it happened, but I had to do what I had to do to survive. Juu nayo kasusu sipeani my friend. Hata maisha ikuwe mbaya aje. Yangu napeananga ya starehe nikitaka. Anyway, so hiyo siku venye niko hapo Huduma Center mazee, nikakumbuka hiyo incident venye tulikuwa tunaendanga kulala Kenyatta. Alafu venye nephew wangu alimaliziwa kuchukua hizo biometrics, nikamwambia acha nimpeleke Uhuru Park, nikamwonyeshe mahali tulikuwa tunalala, mahali tulikuwa tunaoga, mahali tulikuwa tunakunywa maji. Yaani ilinikumbusha tu, it gave me another reason to be grateful. You know, in this life, most people huwa wanasahau mahali wanatoka. Maisha ikianza tu kuendea poa, life imeanza kuwa smooth. Most people they forget where they come from. Mimi kama kuna kitu moja sitawahi sahau ni mahali nilitoka. Na unajua kwa nini siwezi kubali kusahau mahali nilitoka? Juu the moment nimesahau mahali nimetoka, nitazubaa, I will get comfortable with where I am. Nitajisahau. Lakini every time nikikumbuka mahali nilitoka, nikumbuke mashida, the pain I went through, the trauma, how life was, baridi, drugs, kukimbizana na marapist. Umelala hivi mse unasikia akikufunua kwa gunia, kukimbizana na marapist, kukimbizana na waizi wenzako, kuna mtu mwenye anakuwinda. Like imagine wewe unalala nje unateseka, alafu kuna mtu anawindana na kasusu yako. So every time nikikumbuka mahali God alinitoa, siwezi, naongeza bidii juu nikiimagine naweza rudia hiyo maisha, ama mtoto wangu ama mtu mwenye ako close na mimi anaweza go through such life, inanipatia another reason why I should be grateful to God first of all. Inanipatia another reason why I should always be kind to everyone because everyone is fighting something. Na inanipatia another reason why I should work even harder. Juu mi mazee, kusema tu ukweli, siwezi taka kurudi mahali Mungu alinitoa. Siwezi taka kujirudisha, siwezi taka mtu anirudishe, siwezi taka circumstances zinirudishe, hata shetani mwenyewe haezi nirudisha juu hawezi niwahi. Mi ni mtoto wa Mungu bana. Na nikisema mi ni mtoto wa Mungu, I mean it. But you know what? I'm grateful. I feel blessed. Kama sahii niko kwa nyumba, huku nje kunanyesha mafuriko. Imagine hiyo mafuriko ya town, kama gari zinashindwa kupita. Imagine msee mwenye analala kwa veranda hiyo town. Unakumbuka juzi tu, ni jana tukipita pale kwa ile nini ya Nairobi University tulipata wale mademu walikuwa wamelala pale na wote wananijua. Juzi jana nilikuwa tao tena nimepita hapo hiyo flyover ya Nairobi University nikapata hapo mademu wenye tulikuwa tuna surviving nao wamelala hapo. Nikawasalimia, ni walevi wako na watoi, nikawaachia kakitu nini. Mi sinanga mingi lakini hiyo kidogo yenye Mungu amenibariki nayo, I give it with joy. Yaani nikiweza kusaidia mtu hata kama nina 50 ama na 100, najuanga yani nimemfanyia kitu poa and it gives me so much joy, especially when you give without expecting back. Juu huyu mtu mwenye unampea si ati kesho ati una expect atakupatia, umempea tu sababu Mungu amekupea. Anyway, hata sijui kwa nini nawaambia hii story lakini nimesema initoke.